Njoni munisikilize mama ye. Iyo mimi nasafiri matatu, huyu ananichokoza bure tu. Iyo konda na dereva abiria, njoni munisaidie mama ye.
Basi mpenzi mtazamaji, unaposikia kilio hicho ni kuonyesha mtumishi Munishi yuko ndani ya TV hii unayoitizama sasa hivi ili aweze kukuletea kipindi cha Injili na Maisha. Kumbuka mtazamaji, kipindi hiki huthaminiwa na wewe mtazamaji unayekitizama saa hizi. Hatuna mdhamini mwingine isipokuwa wewe. Basi kudhamini kipindi hiki, angalia namba iliyo kwenye skrini yako saa hizi, ututumie M-Pesa kiasi chochote utakachokuwa nacho ili kusaidia kipindi hiki kiendelee kuwa hewani. Kumbuka, unaposikia mbiu hii ya mtoto wa Munishi akilia, ni kuonyesha kipindi chako kipendacho cha Injili na Maisha kimeanza. Karibu mtazamaji, uweze kubarikiwa na mafundisho yetu ya leo. Tuombe. E Baba Mungu, Baba yetu, tunakushukuru tena siku ya leo, siku ambayo ni mpya kabisa tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Tunasema asante kwa jinsi ambavyo umetulinda tuko salama, na asante kwa yote ambayo tutajifunza siku ya leo. Wewe ndio uliyetupa neno lako kama sheria itakayetuongoza kuja kwako. Baba, ninakushukuru kwa sababu neno lako limehubiriwa na watumishi wako ulimwenguni kote, na wanadamu hatuna udhuru kwamba hatujasikia neno lako. Utusaidie hata leo linapohubiriwa neno lako tuweze kulielewa, likatusaidie mioyo yetu, likatuponye magonjwa yetu, likatuokoe roho zetu, na likatufanye kuwa watu waliozaliwa mara ya pili, wakafanyika wana wako kupitia damu ya mwanao Yesu Kristo. Tumeomba na hata kuamini. Amen. Mtazamaji wangu, leo tunajifunza kuhusu sheria za Mungu. Kama ilivyo sheria za hapa ulimwenguni, huwezi kuvunja sheria kwa kisingizio kwamba hujajua sheria ama uelewi kwamba kulikuwa na sheria ya namna hiyo. Sheria ya Mungu nayo ni tofauti. Biblia inasema Mungu ndiye atakayehukumu kila mmoja wetu kulingana na matendo yake. Kompyuta ya Mungu inarekodi yale yote tunayoyatenda usiku na mchana. Wewe ni mwanamke unadanganya mme wako, kompyuta ya Mungu inarekodi. Wewe ni mwanaume unadanganya mke wako, kompyuta ya Mungu inarekodi. Wewe ni mwanafunzi unadanganya walimu wako, kompyuta ya Mungu inarekodi. Wewe ni mtoto unadanganya wazazi, kompyuta ya Mungu inarekodi. Kwa maneno mengine, hukumu ya Mungu haitakuwa na rufaa kwa sababu haitakuwa na makosa. Kila kitu tunachokifanya wanadamu kinarekodiwa. Kwa hiyo hakuna udhuru basi wa mwanadamu kusema nimekosea kwa sababu sikujua. Umeshajua kutenda dhambi ni mbaya na bado unaendelea kutenda dhambi. Hilo ni kosa, na unapoendelea kutenda unarudia kosa, na kwa Mungu bado inaandikwa. Ndio maana tunakuhubiria leo kwa upendo, uweze kusikia neno la Mungu, alafu utubu na uachane na dhambi katika jina la Yesu Kristo. Neno hili likakusaidie. Nitasoma neno la Mungu kutoka katika Injili ya Luka 12. Luka 12 mstari ule wa 48. Biblia inasema hivi: na ile asiyejua naye amefanya yastahilio mapigo, atapigwa kidogo. Na kila aliyepewa vingi, kwake huyo vitatakiwa vingi. Naye waliyemwekea amana vitu vingi, kwake huyo watataka na zaidi. Hayo ndiyo maneno ya Mungu.